Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusu Israi wal Miraj na fungamano la mwanzo la Aqaba. Dada zangu katika iman, kuhusu dalili ya Miraj tumeangalia dalili ya Israi na Mtume kupewa swala tano, na kuhusu dalili ya Miraj, yani kupandishwa mbinguni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Najm aya ya 12 hadi ya 18, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, afatumarunahu ala ma yara walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basar wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Je, mnabishana naye juu ya yale anayoyaona daima? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Jibril alayhi salam mara nyingine kwa sura ile ile ya kimalaika katika usiku wa Mi'raji, penye mkunazi wa kumalizikia mambo yote. Karibu yake kuna hiyo bustani, yani pepo itakayekaliwa maisha na hao watu wema. Kilipowafunukia, yani mkunazi huo kilichowafunikia katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni. Jicho halikuhangaika wala halikuruka mpaka huo, yani uliowekwa. Na yakini aliona na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo makubwa kabisa katika alama kudra za Mola wake. Dada zangu katika imani, pepo na moto ni katika miujiza ya Allah aliyoiona. Hakika Isra na Miraj ni miongoni mwa yani ubadilishaji wa nidhamu alizoziona, yani Allah subhanahu wa ta'ala alizoziumba, yani hakika Isra na Miraj ni miongoni mwa yani ubadilishaji wa nidhamu alizoziumba, yani Allah subhanahu wa ta'ala akazijalia kuwa ni ushahidi wa kuthibitisha ukweli wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Ahmad Farid katika kitabu chake Waqafaat Tarbawiya, Waqafaat Tarbawiya, amesema Al-Qadhi Iyad na wengi sana katika maulama wetu kuwa safari ya Miraj ilikuwa kimwili na kiroho. Al-Qadhi Iyad ameendelea kusema, na iliyo sahihi insha Allah ni kuwa alipelekwa safari yote hiyo kwa roho na mwili akiwa yupo macho, kama yani zinavyotujulisha aya na hadith sahihi, na yani hakiwezi kutuondoa ndani ya uhakika huo isipokuwa kama jambo hilo haliwezekani. Angelipelekwa akiwa amelala, basi Allah subhanahu wa ta'ala angelisema utukufu ni wake yeye aliyeipeleka roho ya mja wake, na asingelisema aliyempeleka mja wake. Dada zangu katika imani, baada ya tukio ya Israi wal Miraj, dada zangu katika imani, pakaja fungamano la mwanzo la Aqaba. Katika fungamano la Aqaba, yani dada zangu katika imani, tunaona ya kwamba hijra ilitanguliwa na matukio mawili muhimu na maarufu sana, nayo ni yani Bai'atul Aqabatul Ula, yani fungamano la Aqaba la mwanzo, na bai'atul Aqabatu Thania, na fungamano la Aqaba la pili. Haya tukio mawili yalikuja yani Yani ilikuja yani baada ya hijra. Na dada zangu katika imani, Aqaba ni lile jamarat iliyopo Mina linalojulikana kama ni sheitani mkubwa, dada zangu katika imani, linalopigwa mawe yani pekee siku ya hija, siku ya sikukuu yani ya mosi. Na katika mwaka wa 12 baada ya kupewa utume, watu 12 walikuja Makka kwa siri kutoka Madina kwa ajili ya kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hao waliokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika misimu ya hija, yani hapo Mina penye jamarat kubwa, ni matunda ya kusilimu kabla yao kwa watu 6 waliokuja kutoka huko Madina katika msimu wa kabla yake na kumwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikisha ujumbe wake yani kwa watu hao. Msimu wa hija uliofuata waliwasili kutoka Madina watu 12 wakiwemo yani watano katika wale watu 6 wa mwanzo, na mmoja wao hakuweza kuhudhuria. 10 kati yao walikuwa watu wa kabila la Khazraj na wawili wa kabila la Aus. Dada zangu katika imani, imesimuliwa na Al-Bukhari kuwa imepokelewa kutoka kwa Ubada bin Samit radhiallahu anhu kuwa katika fungamano hilo la mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokutana na watu hao aliwaambia, fungamaneni nami kuwa hamtomshirikisha Allah na chochote, wala hamutoiba, wala hamtozini, wala hamtoua watoto wenyu, wala hamtosema uongo kwa midomo yenyu wala nyoyoni mwenyu, na wala hamto niasi katika wema. Na atakayetimiza ahadi hii kati yenyu, basi ujira wake upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini atakayetenda chochote katika hayo kisha akalipwa, yani akalipwa na Mola wake hapa, yani atalipwa na Mola wake hapa duniani, hapa hapa duniani, basi atakuwa keshalipwa badala ya kosa lake. Na atakayetenda lolote katika hayo kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamstiri, basi hukumu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Wote waliohudhuria wakafungamana naye kwa ahadi hiyo. Baada ya ufungamano hiyo na msimu wa hija kumalizika, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchagua kijana mmoja katika masahaba wake waliotangulia kusilimu aitwaye Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu, aende nao Madina kuwafundisha Qur'an pamoja na mafundisho mengine ya dini na asaidie katika kuieneza dini ya Kiislamu. Dada zangu katika imani, alipokuwa Madina, Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu alifikia katika nyumba ya Asad bin Zirara radhiallahu anhu, ambaye ni miongoni mwa watu wa mwanzo wa Madina kusilimu, na watu wawili hao wakawa wana walingania watu katika dini hii mpya. Katika mojawapo ya mafanikio yake Mus'ab ni yale aliyoelezwa na Ibn Hisham, yani mwandishi maarufu wa sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kitabu chake kiitwacho Sira ya Ibn Hisham. Anasema Ibn Hisham, siku moja walitoka watu wawili hao Mus'ab na Asad radhiallahu anhu na kuendea mji unaokaliwa na watu wa kabila la Bani, yani Dhafar, ambao kiongozi wao alikuwa ni Saad bin Muadh. Walipowasili walikaa juu ya kisima. Kiitwacho Bir, yani Muriq, wakiwa yani wamezungukwa na baadhi ya wenzao waliokwishatangulia kusilimu katika watu wa Madina. Wakati huo Saad bin Muadh na Usaid bin Hadhir waliokuwa yani viongozi wa kabila lao walikuwa bado hawajasilimu na walikuwa wamekaa mahala panapokutana yani wanapokutana, yani siku zote kwa ajili ya mazungumzo. Saad alipowaona Waislamu hao katika hali ile, akamwambia Usaid, nenda ukawatetemeshe hawa waliokuja kuwapoteza watu wetu na wakataze, waambie wasizisogelee nyumba zetu, kwani angelikuwa Asad bin Zirara ni mtoto wa khali yangu, basi mimi mwenyewe ningeliwaendea. Yani Usaid akachukua mkuki wake na kuwaendea. Asad radhiallahu anhu alipomuona akija, akamwambia Musab radhiallahu anhu, huyu anayekuja ni mkubwa wa kabila lake, mjulishe juu ya ukweli yani uliotoka kwa Allah. Musab radhiallahu anhu akasema, akikubali kukaa nitamsemesha. Usaid yani akaja na kusimama mbele yao huku akiwashtumu kwa kuwaambia, kitu gani kilichokuleteni hapa? Mnataka kuwapotosha watu wetu? Ondokeni ikiwa bado mnazihitajia yani nafsi zenyu. Musab radhiallahu anhu akasema, kwa nini hukai na kutusikiliza? Ukiridhika utafuata, usiporidhika utayaacha usiyopendezwa nayo. Akasema sawa, yani ni sawa. Akawambia Musab, ni sawa ulivyosema. Dada zangu katika imani, yani akauchomeka mkuki wake ardhini na kukaa. Musab radhiallahu anhu akamsemesha juu ya Uislamu na kumsomea aya za Quran mpaka uso wake ukaanza kubadilika. Wakasema wallahi yani tukauona Uislamu usoni pake kabla hata hajautamka. Kisha Usaid akasema, mtu akitaka kuingia katika dini hii afanye nini? Wakamwambia, uoge, utwahirishe nguo zako, kisha utamke shahada ya haki, kisha uswali rakaa mbili. Akainuka akaoga na kuzitwahirisha nguo zake, kisha akaswali rakaa mbili. Kisha akasema, kuna mtu mmoja nyuma yangu, ikiwa atakufuateni mtu huyu, basi hakuna hata mmoja katika watu wake atakayebaki nyuma, wote nao watakufuateni. Nikamuongoza aje kwenyu sasa, yani nitamuongoza aje kwenyu sasa hivi. Mtu mwenyewe ni Saad bin Muadh. Akauchomoa yani mkuki wake akauchukua na kuondoa akielekea kwa Saad bin Muadh aliyekuwa pamoja na watu wa kabila lake waliokaa mahali pao pa siku zote wanapokutana kwa ajili ya mazungumzo. Saad alipomwona Usaid akielekea kwake akasema, wallahi uso wake umebadilika, sivyo hivi alivyokuwa pale mwanzo pamoja nasi. Na aliposimama mbele yao, Saad akamuuliza, umefanya nini? Akajibu, nimewasemesha watu wangu wale wawili. Akajibu, nimewasemesha watu wangu wale wawili, lakini sikuona kama wana ubaya wote ule, na nilipowakataza hawakubisha, yani hawakubisha, yani wakasema, yani hawakubishana, wakasema sawa, tutafanya kama utakavyo. Saad akauchukua mkuki wake na kuwaendea watu wawili hao, na alipowafikia na kusimama mbele yao akamwambia yani Asad bin Zirara radhiallahu anhu, wallahi ingelikuwa hatukuhusiana mimi na wewe, basi ningekupiga, yani ningekupiga na huu mkuki. Mnakuja katika nyumba zetu na kuzienezea yale yani yanayotuchukiza. Dada zangu katika imani, kabla ya hapo pale palikuwa Saad bin Muadh akija Asad radhiallahu anhu aliyomnong'onezea yani Musab radhiallahu anhu na kumwambia, huyu ndiye bwana wa kabila lake, wallahi akikufuata huyu basi hakuna hata mmoja katika kaumu yake atakayethubutu kwenda kinyume naye. Musab radhiallahu anhu akasema kumwambia yani Saad bin Muadh, kwa nini hukai ukatusikiliza? Ukiridhika utafuata, usiporidhika tutaacha, yani tutaacha usiopendezwa naye. Saad akasema sawa ulivyosema. Dada zangu katika imani, akauchomeka mkuki wake ardhini na kukaa kitako. Musab radhiallahu anhu Akaanza kumsemesha juu ya Uislamu na kumsomea aya za Qur'an. Wakasema, wallahi, yani tukauona Uislamu usoni pake kabla hata hajautamka. Kisha Asad akasema, yani mtu akitaka kuingia katika dini hii afanye nini? Wakamwambia ukoge, yani utahirishe nguo zako, kisha utamke shahada ya haki, kisha uswali raka mbili. Akafanya kama alivyoambiwa, kisha akauchukua mkuki wake na kuwaendea watu wa kabila lake na kuwaita. Walipomuona tu wakasema, wallahi, tunaapa kuwa uso wake si kama pale alipoondoka, amebadilika kabisa. Walipokusanyika mbele yake, akawaambia, enyi watu wa Banu Ashal, mnanijua vipi mimi? Wakasema, bwana wetu mwenye rai bora kupita sote na kiongozi wetu. Akasema, kwa hivyo kuanzia leo haramu juu yangu mimi kumsemesha yeyote kati yenu, mwanamume au mwanamke, mpaka kwanza mumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni Mola wenyu na Muhammad kuwa ni mtume wenyu. Haukuingia usiku wa siku hiyo isipokuwa watu wote wa kabila lake, wanaume kwa wanawake, waliingia katika Uislamu isipokuwa mtu mmoja aitwaye Asiram aliyechelewa kuingia katika Uislamu mpaka siku ya vita vya Uhud. Alisilimu siku hiyo, akapigana vita na akauliwa, na wala hakuwahi kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema juu yake, matendo aliyofanya ni kidogo, lakini ujra aliyoupata ni kubwa. Dada zangu katika iman, Mus'ab radhiallahu anhu alichaguliwa kama mtume alichaguliwa yani na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama balozi wa Uislamu Madina, na alibaki Madina akiwa kama balozi wa Uislamu hapo, akiwalingania watu katika dini ya Allah, na kwa jitihada yake alifanikiwa kuingiza dini hii katika kila nyumba ya mji huo. Kabla ya kuingia msimu wa Hija wa mwaka yani uliofuata mwaka wa 13, Mus'ab radhiallahu anhu alirudi Maka akiwa na habari njema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya ushindi wake huo na juu ya makabila ya mji wa Madina, nguvu zao, imani yao na azma yao. Dada zangu katika imani, ni funzo gani tunapata katika haya yote? Yani katika mlango huu, dada zangu katika imani, tumejifunza juu ya fadhila za Mus'ab radhiallahu anhu alipokuwa Madina na mafanikio yake katika kuzifungua nyoyo za watu na nyumba zao. Akaweza kuwaingiza watu wa nyumba zile katika dini ya Uislamu baada ya kuteuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya kazi hiyo, na athari ya mafanikio yake yalionekana katika muda wa mwaka mmoja tu. Akaweza kuwaingiza karibu watu wote yani wa Madina katika dini ya Uislamu, na hii ni dalili ya fadhila za masahaba kwa ujumla na fadhila za Mus'ab, namna alivyoweza kuitambua njia ya kuyaingiza mapenzi ya Uislamu ndani ya nyoyo za watu wale, na pia fadhila za As'ad bin Zurara radhiallahu anhu, namna alivyokuwa akimnasihi Mus'ab alipomwambia huyu ndiye bwana wa kabila lake, wallahi akikufuata huyu basi hapana hata mmoja katika kaumu yake yani atathubutu kwenda kinyume naye. Kutokana na nasaha za Asad na hekima ya Mus'ab radhiallahu anhu, wakasilimu yani Saad pamoja na kaumu yake radhiallahu anhum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, atakayelingania katika uongofu atapata ujira wa kila atakayemfuata bila kupungua katika ujira wa aliyefuata hata chembe. Katika mlango huu, dada zangu katika iman, tunapata pia fadhila za watu wa Madina, uhodari na ushujaa wao kwa kuukubali ukweli mara wanapouona na kuwa kwao tayari kuitetea haki kwa hali na mali zao, na namna walivyokuwa tayari kuitetea dini hii na kumlinda na kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutakomea hapo kwa leo. Shukran jazila.